أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi, tukisherehesha hadithi mbalimbali ambazo al-Imamu Nawawi amezirekodi katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin. Na hichi kitabu kama tulivyozungumza kuanzia mwanzo ni moja miongoni mwa vitabu muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuwa nacho. Kipo katika lugha ya Kiswahili, lakini vile vile kuweza kufahamu yaliyomo ndani, kwa sababu yaliyomo ndani takriban yote ambayo Muislamu anayahitaji katika maisha yake yanapatikana. Kwa hiyo tumeona sisi tuchukue fursa hii ya kukisherehesha kitabu hichi katika masiku haya machache, hasa tukapata faida katika dini yetu, dunia yetu na kesho katika akhira yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia sote ambao tumemaliza kuswali salati al-maghrib na tumeweka nia ya kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kupata ilmu ya kuweza kuelewa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajalie kila sekunde na kila dakika ambayo tutakaa humu ndani iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na iwe ni sababu vile vile ya kunyanyuliwa daraja na kupata elimu yenye manufaa. Ndugu zangu, katika darsa iliyopita tulizungumzia kwa kina sana mlango huu ambao ni babu sabr, mlango wa subira. Na sasa hivi tunaingia sehemu ya 4 ya mlango wa subira, tukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulisema kama mtakumbuka kwamba sabr, subira ni nguzo katika nguzo ya imani ya Muislamu, kwa sababu Uislamu wako hauwezi kuwa umekamilika kama utakosa subira. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi tunaamini kwamba ametuumbia mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'an kwamba tumeumbwa sisi wanadamu ili aweze kutupa mtihani, ni nani miongoni mwetu mwenye matendo mazuri. Kwa hiyo mtihani ni malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mitihani anawachuja waja wake kujua ni mja gani mwenye imani kubwa zaidi ya mwingine. Sasa maisha yetu hapa duniani tupo katika mtihani. Hatuwezi kufaulu katika mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa bila kutumia silaha hii muhimu ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni sabr. Hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tupo katika mtihani, lakini kitakachotusaidia katika mtihani ambao Allah ametupa ni kujipamba na sifa ya subira. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika wenye kusubiri malipo yao Allah atawalipa malipo yasiyokuwa na hesabu, kama tulivyozungumza katika darsa zilizopita. Kwa hiyo Imamu Nawawi katika mlango huu tumeingia katika mlango wa sabr, na lengo lake tukitoka katika mlango huu wa sabr tuwe tumeelewa kila kitu kinachohusiana na subira, kila kitu, na maswali yenu naye yanachangia kuweza kuboresha hizi darsa ambazo tunaenda nazo. Katika darsa iliyopita tulisema kwamba subira katika Uislamu haina maana ya udhaifu kama watu wengine wanavyotafsiri, au mtu mwenye sifa ya kusubiri haina maana ni mjinga au ni mtu dhaifu, la hasha. Bali Muislamu anatakiwa ajue haki zake, anatakiwa apambanie haki zake, anatakiwa awe na msimamo, asikubali kudhalilishwa na asikubali kupoteza haki yake. Kwa hiyo mtu kudai haki yako, kupigania haki yako, kuitafuta haki yako haipingani na subra, Watu wengine wanadhania kusubiri maana ni kuwa mtu mnyonge mnyonge, yani unakubali tu kudhulumiwa, ukitukana unasema hewallah, ukivunjiwa heshima yako unasema alhamdulillah. Hapana, hii sio sabr kwa maana ya Uislamu. Bali sabr kwa maana ya Uislamu ni ile ambayo mtu anakuwa na uwezo wa kulipiza kisasi, ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini akaamua kusamehe. Hiyo ndio maana ya sabr kama tulivyoizungumzia katika darsa iliyopita. Leo ndugu zangu, tutaingia katika hadithi ya 25 ya babu sabr. Hadithi imepokewa na Abi Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari. Huyu ni mmoja miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, at-tahuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani ya mja. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, na mtu kusema alhamdulillah, yani sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, zinajaza katika mizani ya mja. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani ma baina samawati wal ard. Lakini mtu akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu, tamlaani ma baina samawati wal ard, zinajaza thawabu zake baina ya mbingu na ardhi. Yani uzito haya maneno mawili ambayo mtu atayatamka kutoka katika moyo wake. Wassalatu nuru, swala ni mwangaza kwa mja. Wasadaqatun burhanun, na mtu kutoa sadaka ni dalili ya imani ya mja. Wasabru dhiya, na subira ni mwangaza. Kwa hiyo hadithi yote Imam Nawawi kaileta kwa sababu ya haya maneno mawili, wasabru dhiya. Yote mengine hayahusiani na mlango wetu, lakini ameleta hadithi hii ili aweze kuthibitisha asabru imo ndani ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema wasabru dhiya, subira ni mwangaza, unamwangazia mtu ili aweze kuona zaidi. Walquranu hujjatun laka au alaika, na Qur'an ni hoja yako ambayo utakaitumia wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au alaika, au itakuwa ni hoja dhidi yako itakayotumiwa dhidi yako wewe kama hutoitumia vizuri Qur'an. Kullu nasi yaghdu, kila mtu anaamka asubuhi kwenda kwenye shughuli zake. Fabai'u nafsahu, yuko yule ambaye anamuuzia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake. Famu'tiquha, akaitoa nafsi yake na moto wa Jahannam, au mubiquha, au mwingine akaizamisha nafsi yake katika moto wa Jahannam. Hadithi ndefu ambayo imepokewa na Imamu Muslim, lakini ndani ya hadithi hii ashahid Imam Nawawi ameleta wasabru dhiya, subira ni mwangaza. Tuanze mwanzo alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba at-tahuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Wanachuoni hapa katika kutafsiri wengi wamekwenda kusema al-iman huwa as-sala, imani ni swala, kama ilivyokuja katika baadhi ya aya na hadithi kwamba saa nyingine ikizungumziwa iman inazungumziwa hizi swala ambazo tunaziswali, lakini wengine wakasema hapana, al-iman ni ile ambayo imebeba zile nguzo sita za imani ya Muislamu. Kwa hiyo tunaposema at-tahur, tahara, shatrul iman, tafsiri zote mbili inakubalika. Tahara ni nusu ya swala ya mja, kwa maana swala yako imegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni tahara. Tahara imechukuliwa katika kutawadha, kupata udhu, imechukuliwa katika kuoga kama mtu ana josho kubwa. Hii yote inaingia katika maana ya tahara. Na Muislamu ibada yake na hususan ibada ya swala haiwezi kukamilika bila tahara. Na hapa ndio tunaelewa ndugu zangu umuhimu wa udhu katika Uislamu, umuhimu wa kuoga janaba katika Uislamu, kwa kina mama umuhimu wa kuoga majosho yao katika Uislamu, kwa sababu hakuna ibada yoyote katika hasa ibada ya swala ambayo ndio ibada mama kwa Muislamu inaweza kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila tahara. Na Mtume akasema at-tahuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani ya mja au ni nusu ya swala ya mja.
Kwa hiyo hapa hadithi inahimiza kama ibada zetu za swala zitakamilika isipokuwa kwa tahara ya kutawadha. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tuwe makini sana. Waislamu wengi sana tunapuuzia sana swala la wudhu, kwa sababu unaona tu kwamba unakwenda haraka haraka pale maji unapandisha maji puani, saa nyingine unasukutua na ungiwa sasa unanawa nawa tu, yani hatufuati ile udhu kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kuwa natawadha kwenye mikono ikawa inaishia hapa, maji yanaishia hapa kwenye miguu, anamwagia tu, hata mikono kuingia kwenye vidole vya miguu kule kidogo akasugua. Lengo ni usafi, lakini anahisi kwamba ni kama kitu cha kulipua, bila kuelewa kwamba swala yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kukubaliwa kama tahara yake haijakamilika. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba tahara ni nusu ya swala ya mja, tahara ni nusu ya imani ya mja, maana yake usafi wa mwili wa Muislamu ni kitu muhimu sana, kuchunga usafi wake. Haya ndio mafundisho yanakuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu, jiwekeni vizuri mnapokwenda kuswali. Kwa maana usafi wa ndani, usafi wa nje kwa Muislamu ni kitu kizuri sana. Haipendezi kwa Muislamu kuwa anaingia msikitini hali ya kuwa yani hali yake ya kiusafi sio nzuri. Kwa sababu gani? Mafundisho kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuhimiza at-tahur shatru al-iman. Walhamdulillahi tamla'u al-mizan. Mtu kusema alhamdulillah, alhamdulillah maana yake ni sifa njema zote anazistahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Tamla'u al-mizan, inajaza mizani yako ya thawabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwa tunaleta adhkar mara kwa mara, tusikae kimya, usizungumze vitu ambavyo havina faida, zungumza vitu ambavyo vitakuletea faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema alhamdulillah inakugharimu nini, ndugu yangu Muislamu? Alhamdulillah, ikawa kauli yako kila mara alhamdulillah, alhamdulillah, kwa kila mnasaba alhamdulillah, haikugharimu kitu chochote. Lakini saa nyingine shetani anatuonyesha kwamba yani ili neno la Kiarabu labda halina maana, labda silifahamu. La, subhanallah, na maana nzito sana. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye haongei kwa matamanio yake anatuambia kwamba mtu kusema alhamdulillah tamlaul mizan, mizani yako ya amali inajazwa na maneno kama haya, mimi na wewe tungekithirisha sana kusema alhamdulillah kuliko kuzungumza maneno mengine. Lakini akasema subhanallahi walhamdulillah tamlaani ma baina samawati wal ardi. Bali mtu akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu na mapungufu ya aina yote, walhamdulillah, na sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, zinajaza amali zake baina ya mbingu na ardhi, thawabu atakazokuwa anazipata. Kwa hiyo adhkar ni moja katika ibada kalbia, ibada za moyo muhimu sana kwa Muislamu kuzifanya. Kwa kila saa matamshi yake analeta adhkar, anapokuwa peke yake analeta adhkar. Taban kuna darsa za adhkar zitakuja mbele, lakini kwa sababu hadithi inazungumzia adhkar ni muhimu tukakumbushana. Wassalati nur, na swala ni nuru. Maulama wanasema nur kwa maana mtu anayeswali nuru yake inaonekana katika uso wake. Subhanallah, shekhe, saa ingine ukimwangalia mtu hivi unaweza kujua huyu aswali yani. Si kwa sababu mweusi sana lakini hana nuru. Yani anaweza kuwa mweusi kweli kweli, lakini ana nuru. Nuru si haina uhusiano na rangi. Nuru ina uhusiano na baraka inayopatikana katika uso wa mtu. Mtu anayeswali ana nuru, wewe huwezi kuwa unaiona labda, lakini mtu mwingine akimwangalia anaona nuru ya mtu anayeswali ipo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia awe tofauti na watu wengine. Kwa hiyo maulama wakasema wassalati nur, kwa maana mtu anayeswali anakuwa na nuru ya aina hiyo. Lakini vile vile wakasema nuru kwa maana ya mwangaza, kwa sababu swala inamzuia mtu tanha anil fahsha wal munkar, inamzuia mtu na mambo machafu na uovu. Kwa hiyo inamuonyesha nuru ya kuachana na vitu kama hivi. Swala inakuzuia vipi? Kwa sababu ukitaka kufanya uchafu, swala hii ikakwambia wacha, automatically, kwa sababu unaswali unakuta unajiepusha na uchafu wa zina na maovu. Ndio maana wachuoni wakasema wasalat nur, ni nuru ambayo inamuongoza mja. Wasadaqatun burhan, na mtu kutoa sadaka ni dalili na ushahidi wa imani yake. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu vigumu ambavyo mwanadamu anavipenda sana ni pesa. Kutoa, mtu ukiona anatoa sadaka nyingi, basi ni dalili kwamba huyu mtu ana imani. Muislamu ana imani. Kwa sababu gani? Pesa kwake haina thamani hiyo ambayo watu wengine Wanaipa hiyo fedha. Kwa hiyo as-sadaqatun burhan wasabru dhiya, na subira ni mwangaza wenye joto joto. Dhiya ni mwangaza wenye joto joto. Kwa hiyo shahidi katika hadithi yote hii ni as-sabru dhiya, subira ni mwangaza unaomwangazia mtu mwenye kusubiri, tena wenye joto joto. Kwa hiyo mtu anapokuwa na subira, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala anampa huo mwangaza. Wal-Qur'an hujjatun laka au alaik, Qur'an ni hoja yako utakayoitumia au itakuwa ni hoja dhidi yako. Hapa wanachuoni wamezungumza mambo mengi sana kwamba Qur'an inakuwa ni hoja yako pale unapokuwa umeisoma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Qur'an inakuja siku ya Kiyama kuwa ni shafi'an ya yule ambaye anaisoma, inamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah, huyu mja wako alikuwa akinisoma mimi kila mara, alikuwa akinisoma kila wakati ananisoma. Hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa unapokuwa na tabia ya kuisoma Qur'an kila mara, inakuja kuwa shafi'an lak, inakuja kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inakuwa ni hujja ya kwako, unaweza kuitumia. Lakini Qur'an inakuwa hujja dhidi yako unapokuwa unaisoma halafu matendo yako yanakwenda kinyume na yale ambayo yapo ndani ya Qur'an, au ukaacha kuisoma kabisa. Yaani wewe Qur'an kwa mwaka mzima unaifungua labda ndani ya mwezi wa Ramadhani, taban Qur'an itakuwa hujjatun alaik. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utakuwa umeihama Qur'an. Na tulisoma katika, nadhani waliokuwa wanafuatilia vipindi vyetu vya nyuma, tulizungumzia yale mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, e Mwenyezi Mungu, waja hakika waja wangu wameifanya hii Qur'ani ni hamwa. Ni mashtaka ambayo Allah ametuhadithia sisi kwenye Qur'an, lakini maneno ya Mtume alimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa mahjura maana yake nini? Wanazuoni wakazungumza sana kwamba mtu ambaye hata hitimisha Qur'an yani kwa mwezi mara moja ameichukulia Qur'an mahjuran, ameihama Qur'an. Sasa tukianza kuulizana hapa hivi, mara ya mwisho ya kusoma Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilikuwa lini? Subhanallah, inawezekana waliomaliza Qur'an kwa mara moja ni wachache kweli kweli. Kwa hiyo ina maana sisi wote tumeingia katika kundi tumeihama Qur'an, lakini kwa tunatakiwa kila time, kila wakati tuwe na Qur'an. Uko kazini kwako, ukipata sehemu ya kupumzika unafungua, unasoma hata kama huelewi maana yake, la basi, lakini unajiondoa katika ile hali ya kwamba umeifanya Qur'an. Sasa Qur'an itakuja kuwa hoja dhidi yetu sisi, kwa maana Mwenyezi Mungu ulinituma mimi kama mwongozo kwa Waislamu, lakini hakuna Muislamu kati hawa Waislamu walikuwa hawanisomi. Hiyo ni hoja dhidi yako. Au alikuwa mtu anaisoma halafu hatekelezi yaliyomo ndani, unaisoma tu kimajaka yani, lakini yaliyomo mule ndani hutekelezi. Qur'an itakuwa hoja dhidi yako. Kwa hiyo hii ni karipio kali. Wal Qur'an hujjatun lak, itakuwa ni hoja ya kwako wewe utaitumia, au hujjatun alaik, au itakuwa ni hoja dhidi yako. Wa kullu nasi yaghdu, watu wote wanaamka asubuhi kwenda makazini, kwenda kushughulika, kutafuta riziki. Kullu wahid yaghdu, kullu nasi yaghdu, watu wote wanaamka asubuhi kwenda shughuli zao. Alghadawa ni kuondoka asubuhi, na alhamdulillah wote tunaamka asubuhi tunakwenda katika mashughuli zetu. Fabai'u nafsahu, miongoni mwetu wako watu ambao wameiuza nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ameamka asubuhi anakwenda kwenye shughuli zake, lakini nafsi yake imeshanunuliwa na Mwenyezi Mungu. Kila anachokifanya anakifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, yani yeye hajimiliki yeye mwenyewe. Unasema nimeiuza nafsi yangu, maana yake mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Nishamuuzia nafsi yangu, nishapokea thamani yake tayari, atanilipa pepo. Nafsi yangu mimi milki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unatekeleza yote aliyokuagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Famu'tiquha, miongoni mwetu wapo ambao wanazikomboa nafsi zao na moto wa Jahannam kwa matendo yao, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameamka asubuhi, anakwenda kazini kwake, anakwenda ofisini. Yule ambaye atakuwa mu'tiq ni yule ambaye atakuwa anafanya kazi yake na anaongozwa na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yuko ofisini hapokei rushwa, sawa? Kwenye biashara hafanyi dhulma, punguzi vipimo. Anafanya kwa sababu anajua kwamba yeye anataka kuikomboa nafsi yake na moto wa Jahannam. Au mubiquha, au wako Miongoni mwetu wanaamka asubuhi kwenda kuziangamiza nafsi zao. Yaani mtu anakwenda kabisa, anaweka na nia kabisa leo anakwenda kuwaibia watu, anakwenda kuwadhulumu watu, anakwenda kuwatapeli watu, anakwenda kufanya kitu fulani. Yaani ameweka nia kabisa ya madhambi, anaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo watu wote tunaona hawa wanaamka asubuhi, ukitembea unaona huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, anakwenda huku. Hawa ni makundi haya mawili. Anakwenda kuiokoa nafsi yake au anakwenda kuiangamiza nafsi yake. Anayeokoa nafsi yake ni yule ambaye anakwenda kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaiangamiza nafsi yake ni yule ambaye anakwenda kufanya anavyotaka yeye, anachokijua yeye kwa utashi wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa hadithi ya mwanzo katika mlango wetu wa leo ambaye ni hadithi ya 25. Ashahidi hapa inasema wasabru dhiya, subira ni mwangaza. Hadithi inayofuata imepokewa na Abi Sa'id ibn Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma, hawa ni masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema anna nasa min al-ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'atahum. Watu miongoni mwa Ansari, tunajua maansari ni watu wa wapi shekhe? Watu wa Madina. Katika Uislamu hii lazima tuelewe kwamba kuna Ansari na Muhajirin. Almuhajirun ni wale waliohama, wakimbizi Makureishi waliohama kutoka Maka na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakahamia Madina. Ansari wameitwa Ansari kwa sababu waliwanusuru ndugu zao, wakawapokea, wakaishi nao, wakala nao chakula, yani wakawasaidia, wakapewa jina wanaitwa Al-Ansar. Kwa hiyo watu miongoni mwa Ansar, anasema Said al-Khudri, saalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikwenda wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'atahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa. Waliomba nini, aliwapa nini, haikutajwa. Thumma saaluhu, kisha wakamuomba tena, fa'atahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa. Hatta nafidha ma inda, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kila kitu alichokuwa nacho kwa kuwapa wale maansar. Faqala lahum hina anfaqa kullu shay'in biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia pale ambapo alikuwa tayari ameshawapa kila kitu ambacho kilikuwa kiko mkononi mwake, akawaambia ma yakun indi min khairin, hata siku moja mimi siwi na khairi mikononi mwangu, falan udakhirahu ankum, siwezi kuwanyima. Mimi nikiwa na khairi siwezi kuwanyima. Mmekuja kuniomba nimewapa, mmekuja tena nimewapa, mmekuja tena nimewapa, mmekuja mara ya mwisho sina kitu. Kwa hiyo mimi khairi nitakapokuwa nayo mkononi mwangu siwezi kuwanyima. Waman yasta'fif yu'ifhu Allah, lakini yule atakayejizuia na kuomba, sawa, Mwenyezi Mungu naye atamzuia na kuombaomba, atamlinda. Ifa ni kumfanya mtu yani kumlindia heshima yake. Atakayejilinda na kuombaomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atamlindia heshima yake. Waman yastaghni yughnihi Allah, na yule ambaye atajitosheleza, atasema inanitosha hichi nilicho nacho, Allah atamtosheleza na kile ambacho anacho. Waman yatasabbar, na yule ambaye atajisubirisha, yusabbiruhu Allah, Mwenyezi Mungu atamsubirisha, atampa subra. Wama u'tiya ahadun ataan khairan, na hajawahi kupewa mtu kheri kubwa kuliko wa ausa, na pana, mina sabr, kuliko subira. Hajawahi kupewa mtu kheri kubwa na pana kuliko mtu kuwa ana subira. Hadithi hii muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mafundisho mengi yanayohusiana na swala la subra, lakini ina mafundisho mengi ambayo yapo katika maisha yetu kwa ujumla. Maanswari walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba shida yao. Inawezekana ilikuwa ni chakula, inawezekana mavazi, inawezekana msaada wa pesa, Allahu aalam. Lakini Mtume amewapa zaidi ya mara mbili mpaka akamaliza. Na baada ya kumaliza, walivyokuja mara ya tatu, akataka kuwathibitishia kwamba ndugu zangu, mimi siwezi kubakhilia kitu ambacho ninacho cha kheri. Nikasema nikae nacho nisiwasaidie ndugu zangu, haiwezekani. Lakini ngojeni niwape mafundisho muhimu. Kwa nini aliwapa mafundisho haya muhimu? Kuwafundisha Waislamu akhlaqi za Kiislamu zinatakiwa ziwe vipi, hasa katika masala mtu anapokuwa anakabiliwa na matatizo kama ambavyo hawa wamekuja na matatizo yao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha, na ndivyo anavyotufundisha na sisi vile vile. Man yasta'fif yu'ifhu Allah, mtu ambaye atajizuia na kuombaomba, Allah subhanahu wa ta'ala atamtunzia heshima yake na lifa. Sawa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Muislamu hatakiwi awe mwepesi kwenye kuombaomba, kwa sababu kuombaomba haipelekei kutunza heshima yako, inakupelekea kuidhalilisha nafsi yako mpaka ufikie daraja ya kuomba. Yani hiyo umepita hatua nyingi sana, tutakuja kuziona huku mbele, lakini kama hujafikia hiyo hatua, jizuie. Allah subhanahu wa ta'ala atalinda heshima yako. Sawa eh? Stafif yu'ifuhu Allah, atakayejizuia na kuombaomba Allah subhanahu wa ta'ala anampa heshima. Na sisi tunaona ndugu zangu, sisi binadamu, yani ukimuomba sana mtu unajidhalilisha, tofauti kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kile unavyomuomba ndivyo anavyojifaharisha kwamba mja wangu ananiomba, anajua mimi nipo, anajua mimi tajiri, anajua hawezi kupata kitu kingine zaidi yangu. Lakini mwanadamu mwenzako hata awe mtu wa karibu kuliko kitu gani sijui kwako wewe, ataficha tu hisia zake, lakini mwisho ndani ya nafsi yake anasema, ah, bwana yeye kazidi shekhe, yaani asikuone tu na kitu fulani hivi tayari kisha kubomu, yaani bomu tu. Kwa unakuja kule sasa, jamaa atakuwa na mabomu huyu. Ndani ya nafsi yake anazungumza hivyo. Inawezekana ana ustaarabu hawaambii watu wengine, lakini kuna wengine anatoa anasema wazi kabisa. Kama jamaa anakuja hapa, mtasikia akifika tu hapa ataniita pembeni pale. Kwa hiyo ukijizuia na kuwa ni mtu mwenye kuombaomba sana na kuhitaji hitaji, Allah atalinda heshima yako. Ukijiachia, ina maana kwamba heshima yako inaanguka. Haya ni mafundisho tunapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yastaghni yughnihi Allah. Yastaghni min alghina, alghina ni kujitosheleza. Yani kusema mimi nilicho nacho kinanitosha, alhamdulillah. Nilicho nacho kinanitosha, sihitaji kwenda kwa mtu yote mwingine. Allah anakutosheleza. Lakini unacho cha kukutosheleza bado ukakiona kidogo hakikutoshi, ukasema hichi ningeongeza na kingine, nikipata na kingine, ningepata na kile kingine, hapa ningekuwa niko safi kabisa. Kwa hiyo hapo na maana ujitoshelezi, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu hata kutosheleza, lakini ukijitosheleza na kile ambacho Allah amekuruzuku, Allah atakutosheleza zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Waman yastaghni yughinuhu Allah, na yule ambaye atakayejitosheleza Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Hapa inakuja sasa ushahidi wa somo letu. Waman yatasabbar, yule atakayejisubirisha na sabr. Kujisubirisha maana yake ni kujilazimisha subra. Kwa sababu hali ngumu, lakini najilazimisha kusubiri. Hali haistahili kusubiri, lakini wacha nisubiri, nisionyeshe shida yangu kwa watu wengine. Yusabbiruhu Allah, Allah atamjalia, atakuwa na subra yenye nguvu, atamsubirisha katika hali yake ile. Mtu nje akimwangalia hivi sasa, mashallah, jamaa katulia kweli, ana shida shekhe. Lakini wewe ndani ya nafsi yako shida ulizonazo anazijua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini kilichokuzuia kuzizungumzia umejisubirisha. Na hii inatufundisha ndugu zangu, tusiwe na tabia ya kuwaelezea watu shida zetu. Sio watu wote wazuri. Mtu mwingine anakusanifu tu. Sawa, unamuelezea shekhe, bwana hali iko hivi bwana. Sasa kwa nini usimuone fulani? Sawa, anakuchota tu, fulani bwana, anajua alishanipa, alinisaidia. Bwana pole sana shekhe bwana. Subhanallah. Alafu unamuelezea shida zako zote, alafu mwisho anakuambia shekhe bwana, wallahi hali ngumu, hali ngumu kweli kweli. Lakini kashachukua maelezo yako yote pale. Kwa hiyo kama vile tunasema umejichora kwake. Alafu anakwenda naye anahadithia watu wengine. Saa nyingine kaa na vitu vyako. Mlilie Mwenyezi Mungu. Usielezee watu. Usielezee watu stories za shida zako. Hawezi kukusaidia, hata kama atakusaidia hawezi kufikia msaada ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Sawa eh? Waman yatasabbar yusabbiruhu Allah. Yule ambaye atajisubirisha, atajilazimisha subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia awe na subra kweli kweli. Wama u'tiya ahadun, hajawahi kupewa mtu yoyote ataan khairan, vitu ambavyo hajapewa kitu kizuri, wa ausa, na kitu kikubwa kipana, mina sabr, kuliko subira. Hajawahi kupewa mtu kitu kikubwa na kipana kama subra. Mtu ukipewa subra, shekhe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umepewa kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana katika nafsi yako. Kwa hiyo hii hadithi inatuhimiza ndugu zangu swala la subra. Ukikosa subra, hasa katika Swala hili ambalo tumelizungumzia katika hii hadithi la kuhitaji kutoka kwa mtu mwingine, sawa, italinda heshima yako. Na tunafahamu ndugu zangu, ukitaka upendwe na watu, wacha yaliyomo mikononi mwa watu, watakupenda. Yani wewe unazungumza na mtu na rafiki yako na hivi na hivi, lakini hata siku moja hujawahi kumuomba shekhe, hata siku moja hujawahi kumuomba. Yani mapenzi yanakuwa makubwa sana, lakini urafiki wa kuomba ule haudumu muda mrefu, utakuwa msengine unakuwa ni wa kinafiki. Kwa hiyo muhimu sana kwa sifa ya Muislamu ni kujilazimisha na swala zima la subra katika matatizo yanayomwandama. Hadithi hii imekaripia swala la kuombaomba, na hili swala limeenea sana katika jamii yetu, limeenea sana mpaka linanasibishwa na Uislamu, sababu ndugu zetu wengi wanaombaomba wanatoka siku ya Ijumaa, tunaona sururu, watu wanatembea misikitini, madukani mwa watu, wanakwenda mpaka kwenye mageti ya watu, wanakaa wanapanga mstari, saa nyingine kweli wanapewa sadaka, sio wanapewa nini, mpaka watu wanachukulia kwamba swala la ombaomba ni swala la Kiislamu. Lakini ukweli kabisa Uislamu umekaripia masuala ya kuombaomba. Huu ndio ukweli, dunia tumekaripia kabisa masuala ya kuombaomba. Haikatazi kuomba, lakini kuna vigezo vyake vinavyotakiwa viwepo. Lakini hii tabia ya watu kutembea msururu hivyo wanakwenda katika nyumba za watu wanapewa, sio tabia ya Kiislamu, sio tabia njema. Na wale ambao wanawapa wanatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kwa nia zao, sababu wanatoa sadaka. Lakini saa nyingine wanatakiwa wajifunze zaidi kwamba Uislamu unawaambia watu gani ndio wanastahili kupewa. Watu wanaostahili kupewa katika Uislamu, wanaostahili kusaidiwa ni wale ambao wanaitwa almutaaffifuna, ni watu ambao wanajizuia na kuomba. Ndio ifa tulioizungumza. Ukiwaona unaweza kudhani matajiri kwa sababu ya kujizuia, lakini ukweli wana shida kweli, lakini hawezi kunyoosha mkono kwa mtu. Hao ndio wanatakiwa watafutwe kupewa. Wako wengi sana. Mtu hana mlo kabisa yeye na watoto wake, lakini wallahi hatoki kwa jirani akamwambia nimeishiwa unga. Anawatuliza watoto wake vizuri, anawatafutia anachukua na uwezo nacho, nafsi yake inakuwa nzito na swala la kuomba. Hao ndio wanatakiwa wa matajiri wa Kiislamu, watu ambao Allah kawakunjulia. Tajiri hapa sio lazima awe labda na viwanda sio na nini, mtu yote ambaye Mungu kamkunjulia, yani ana sababu ya kupatia riziki, ndio watu wa kuwatafuta kusema kweli, na wako wengi sana kuwatafuta, kufika mpaka katika manyumba yao kuwasaidia. Na tunapowasaidia watu wa aina hii, nao tunatakiwa tuwasaidie kwa vile walivyo. Tunajua misaada mingine shekhe inakuwa ina mtihani, maana unapewa msaada alafu unakaa mbele ya msaada unapigwa picha, tumeelewana eh? Watu wa aina hii usiwafanye hivyo hata siku moja kabisa yani. Kwa sababu kwanza unamuondoshea ile ifa aliyokuwa nayo yeye mwenyewe. Na saa nyingine bora kumpelekea msaada kwa mtu wa tatu, mtu wa ngapi, ufike tu msaada sijui hata umetoka wapi. Nani kanipa msaada? Bwana kuna mtu sijui na hivi na hivi, asijue yani, kwa sababu unalinda ile hisasi yake. Kwa sababu ni watu ambao wako very sensitive, wana hisasi kubwa sana. Unaona? Sasa hata msaada ambao unamsaidia uwe unachunga vitu kama hivyo. Na hawa wapo alhamdulillah, sio wengine tunawafahamu kwa maana kutembea katika majumba kuwaona, unafahamu kabisa kwamba nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile ina watu wa aina hii, lakini hata siku moja hawezi kukwambia ana shida ya kitu fulani. Sasa Uislamu unatuhimiza kwamba tuwatafute watu hao wanaojizuia na kuomba. Sisemi kwamba tusiwape watu wanaozunguka na nini, lakini ule sio utaratibu wa Kiislamu kabisa yani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa walikuja kwake wakaomba, akawapa. Lakini kwa nini walikuja kuomba? Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye alikuja akaeleza, akaweka na vigezo. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inafafanua haya tuliyozungumza, anasema la yambaghi lilmu'min, haipasi kwa Muislamu an yudhilla nafsahu, aidhalilishe nafsi yake kwa njia yoyote ile. Haipasi kwa Muislamu kujidhalilisha. Na moja katika njia za kudhalilisha ni njia za kuomba, ni njia ya kujidhalilisha. Hadithi imepokewa na Tirmidhi. Hadithi nyingine ya Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yazalu rajulu yas'al an-nasa, hatoacha mtu kuwa anaendelea kuwaomba watu, hata yatiya yauma alqiyama, mpaka atakuja siku ya Kiyama, laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, Kutakuwa hakuna katika uso wake kipande cha nyama, yani anakuja ni skeleton, mifupa mitupu. Nauliza, huyu vipi? Sawa, sababu bwana alikuwa anaombaomba kweli kweli huko ardhini huko, yani kazi yake ilikuwa ni ombaomba, hata kipande cha nyama hakuna. Kwa sababu gani? Kipande uso ni sehemu ya haya. Unapokuwa hata kipande kimoja cha nyama hakuna, maanake umekuja huna haya kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Umeendekeza tabia ya kuombaomba binadamu wenzako. Sasa haya ni mafundisho ndugu zangu, hadithi sahihi ya Bukhari na Muslim, daraja ya juu kabisa ya hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii inahimiza kuomba au inakataza, inakaripia swala la kuombaomba. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa tulichukulie kwa mtazamo huo na tujue jinsi gani tutafanya kuhusiana na hii hali ambayo ipo katika jamii yetu. Lakini hadithi nyingine ya Qabisa, mmoja katika masahaba, Qabisa bin Mukhariq, imepokewa na Muslim, hadithi muhimu. Anasema Qabisa, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, tahammaltu hamala, nimedaiwa madeni, nimejibebesha madeni. Fataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as'alahu fihi, nikatafuta njia zote nikaona niende tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuombe. Nikaenda nikamwambia, ya Rasulullah, tahammaltu hamala, nimejibebesha madeni, sasa sina cha kulipa, nadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqim hatta ta'tina sadaqa, simama pembeni hapo, tukiletewa sadaka na watu tutakupa zikakusaidia kwenye matatizo yako. Hatta ta'tina sadaqa fanu'mar laka biha, tutaamrisha upewe katika hiyo sadaka sehemu ukatatua matatizo yako. Qala thumma qala Qabisa anasema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Qabisa, ewe Qabisa, innal mas'ala, hakika maswala ya kuombaomba haya, la tahillu li ahadin, sio halali kwa mtu yoyote, illa thalatha, ila watu wa aina tatu. Hapa ndo tuwajue watu gani wa aina tatu. Rajulun tahammala hamala, mtu aliyojibebesha madeni, fahallat lahu almas'ala hatta yusibaha, kwake ni halali kuomba mpaka amalize lile deni ambalo anadaiwa nalo. Thumma yumsik, akishamaliza lile deni haram kuomba tena. Sasa wanachuoni walivyotafsiri nini maana ya tahammul hamala, wakasema zama zile ilikuwa kuna mtu anaingia kufanya sulhu baina ya makabila mawili ya Kiarabu ambaye labda yamegombana, kuna mmoja kaua hivi na hivi, anaingia kufanya sulhu katika yale makabila. Sasa ile sulhu wala sisi hatukubali bwana, tunahitaji ngamia 100 hapa. Sawa. Sasa mimi nitatoa hizo ngamia 100. Lakini kwake ana ngamia 10 labda. Lakini anataka kufanya nini? Sulhu. Kwa hiyo wale wanakubali, khalas, mtapewa ngamia 100 na huyo hapa. Vita vimeisha. Hana ngamia, deni tayari anadaiwa. Kwa hiyo anafanya nini? Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni tahammaltu hamala, nimejibebesha deni. Sawa, hii ilikuwa ipo katika zama zile. Kwa hiyo watu wa aina hii ambao sio wanaomba madeni yao, wanaingia kwa nafsi zao. Mtu anakwenda anakopa hela, ananunua gari, anabadilisha, sio anafanya nini, anafanya nini, akasema huyu naye anastahili kwenda wewe umekwenda kununua gari umejitakia mwenyewe. Sawa, la kwako wewe mwenyewe, la kutembelea wewe mwenyewe. Alafu unakwenda kuomba nichangieni jamani, nadaiwa. Nani anatakiwa kuchangia shekhe? Lakini huyu kaingia deni kwa sababu ya swala kubwa la msingi kwa ajili ya kusuluhisha watu ambao walikuwa wanagombana. Ndio Mtume akamwambia subiri, takuja sadaka tutakupa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anaruhusiwa kuomba kupita akaombaomba misikitini sijui wapi wapi ni mtu mwenye madeni ya aina hii. Sasa hii inakuja katika mifano iko mingi, sawa. Sisi tunafahamu kuna ndugu zetu mathalan wako magereza. Wallahi kuna watu kienda magereza kuna mengi, na tunazungumza na wale watu kule. Mtu kafungwa kwa sababu kakosa kulipa faini ya 350,000. Faini 350,000. Yuko ndani mwaka mzima anakaa mule ndani. Sasa ukizungumza na wale watu wanakuambia mkileta 350,000 mpeleke mahakamani na kibali anatolewa. Sasa wewe ukitoka kule ukaja msikitini Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nataka tuchange hapo kuna deni fulani, au ukatoa kule ukaja sababu jamani nichangieni nimetoa hela kule, unaruhusiwa kuomba. Kwa sababu gani? Umefanya jambo la kusaidia Waislamu wenzako katika misingi kama hiyo. Hii sasa inaingia katika mifano mingi ya kijamii. Kwa hiyo mtu wa kwanza, rajulun tahammala hamala, Mtu amejibebesha deni kama hilo, fahallat lahu almas'ala, kwake ni halali kuomba hata yusibaha, mpaka apate lile deni, thumma yumsik, kisha ajizuie, haruhusi kuomba kuongeza hata shilingi moja baada ya kuwa amemaliza ile deni, kwa sababu kazi imekwisha. Wa rajulun asabathu jaiha, na mtu amepatwa na tatizo kubwa, yameingia maradhi, mathalan jaiha ni kama tulivyosema corona sasa hivi, corona ni jaiha, au maradhi ya mashamba yamevamiwa na wale nzige wale, sawa, wamekuja wamekula vyakula vyote vya yule mtu, almuhimu amepata tatizo, maradhi ya mfugaji, maradhi yameingia, kuku zake zote, ng'ombe zote zimeteketea, yani amepatwa na jaiha, na jambo kubwa ambalo limeteketeza mifugo, limeteketeza mazao, limeteketeza kile ambacho anacho. Ijtahat maluhu, mali yake yote ikawa imeteketea. Fahallat lahu almas'ala, anaruhusiwa kuomba hata yusiba qawaman min aish, mpaka apate kitu kidogo ambacho kitamsimamisha, yani kitamfanya ale, hata kama anapata mlo mmoja kwa siku, yani apate kitu cha kumfanya aishi, sio atajiriki, aishi. Anaruhusiwa kuomba apate hicho kitu. Au qala sadada min aish, au kitu ambacho kitamtosheleza katika maisha yake. Wa rajulun asabathu faqa, mwingine amepatwa na umaskini, sawa, au fakiri, hata yaquma thalathatun min dhawil jiha min qaumihi, mpaka wajitokeze watu watatu wenye akili tamamu katika watu wake, alafu waseme laqad asabat fulanan faqa, ndugu yetu yule bwana kama ni umaskini amepata umaskini. Yani watokee watu watatu washuhudie kwamba yule bwana kama umaskini basi yule bwana kaupata umaskini. Hapo halat lahu almas'ala, anaruhusiwa kuomba hata yusiba qauman min qawama min aish, mpaka apate msimamo katika maisha yake, apate kitu ambacho kitamfanya aishi, yani chakula kidogo tu, au sadadan katika riwaya nyingine min alaish. Mtume akamalizia sallallahu alaihi wasallam kusema fama siwahunna min almas'ala, kinyume cha haya niliyoyazungumza, ya Qabisa, ewe Qabisa uliokuja kuniomba, suhtan, ni mtu anaomba moto, yaakulha sahibuha suhtan, mtu anayeomba asiyekuwa hawa, anachokipata kikila anakula moto. Sasa ndugu zangu, hadithi hii ina makaripio makali sana, lakini yote yanatuelekeza katika nini? Katika subra, upande wa sabra. Lakini imetuletea vile vile katika upande wa nani anaruhusiwa kuomba. Taban sisi katika jamii yetu, katika mazingira tunayoishi, tunaombana sawa, tunaombana. Mwenzako ana kitu fulani ambacho anacho wewe huna, unakwenda kumwazima, anakupa, unaelewa eh? Sasa nini hukumu ya haya tunayofanya katika jamii yetu ukilinganisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi sina jawabu. Lakini ni hadithi ambayo kusema kweli ina makaripio makali. Inatuhimiza tuwe wazito sana kumuomba mtu mpaka pale itakapokuwa mwisho wala buddu, wanasema Waarabu katika masala haya ambayo tumeyazungumza, sio kwa wepesi wepesi. Na ndio maana hata maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzisikia hadithi kama hizi, ile swala la kuomba lilipotea kwa kiwango kikubwa sana. Of course ilikuwepo katika watu wenye faka kama hiyo ambao ni maskini kabisa. Hadithi zipo, wanakwenda katika nyumba ya Bi Aisha radhiallahu anha, wanapewa chakula, wanakwenda wapi, wanapewa chakula. Sawa, ni watu ambao walishafahamika. Watu kama kina Abi Huraira tulizungumzia, walishatolewa ushahidi kwamba ni watu ambao wanastahili kusaidiwa. Ahlus Sufa, katika msikiti wa Mtume kulikuwa kuna watu wanakaa, wanalala karibu na msikiti wa Mtume, walikuwa wanafahamika, na Mtume alikuwa anaelekeza sadaka za watu na nini zipelekwe pale. Kwa sababu gani? Watu maskini. Kwa hiyo haikatazi kusaidia watu maskini na nini, lakini kwa tahadhari kubwa. Tuichukulie hadithi, tuichukulie kwa tahadhari kubwa, sio kwa wepesi wepesi tu. Kwa hiyo wewe unaisaidia, alhamdulillah, Allah atakulipa kwa kadri ya nia yako. Lakini yule ambaye anaomba ndio yupo katika hali ya hatari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza kuingia katika mtihani mzito kama huu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya 27 imepokewa na Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haya maneno, Kwamba huyu muumini huyu mtu wa ajabu sana, yani mambo yake yote yanashangaza. Inna amrahu kullahu lahu khair. Kwa nini? Kwa sababu muumini wa kweli kila jambo lake kwake ni khairi, hakuna baya. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na sifa hiyo hana mtu yoyote mwingine isipokuwa mu'min. In asabathu sarra, akipatwa na mambo mazuri, mafanikio, shakara, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakana khairan lahu, na kufanya hivyo inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, na akipatwa na matatizo, sabara,